Waje waone. Wameng'ang'ania wanangu hapa, wanasema wanataka waje waone na wasikie yale zile sauti zinakotokea.
Na waunganike pamoja na sio anasikia tu.
Kwa hiyo waunganike na moja.
Haya, niwaambie karibuni sana na tuwape nafasi msikilizaji tukawasikilize. Kuna kauli zinasema kwamba ukifuatana na shekhe, ukiwa japo unakokota viatu nawe utapata chochote, Lakini tukaambiwa ukifuatana na muuza mafuta naye huachi kunukia. Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zenu?
Nzuri.
Hamujambo?
Hatujambo.
Haya, ni nani na nani?
Asia Ali Awadhi. Badria Ali Awadhi.
Haya, hawa ni watoto wa Dr. Abu Awadh. Sijui kama wao wamekolea kwenye urembo asilia ama vipi, mie sijui. Dokta atatuambia hapa. Dokta, naam, karibu sana.
Alhamdulillah, au mashallah, kwenye urembo asilia wataalamu haswa biasi hapo ndo mwenyewe, manake muda wote ile miko ya kukorogea korogea ile anakuwa naye mkononi.
Naam, yupo nayo. Naam.
Na alhamdulillahi rabbil alamin, tunaendelea na kipindi chetu kama jinsi ambavyo tuliendelea katika wiki iliyopita tukizungumzia masuala ya jini ashki au jini mahaba ambayo ni jambo limekuwa likiwatatiza watu, lakini leo nitakuwa nimeenda na maudhui kidogo tofauti, lakini si mbali sana, kwa sababu maudhui zangu sehemu kubwa zinaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya tiba iliyo katika njia nzuri kwa kufuata taratibu za kisunna, taratibu za kisheria na tiba mbadala, yani kwa maana kwamba tunaepukana na kemikali na tunakwenda katika utaratibu wa tiba hizi za mbadala ambazo zinakusanya tiba za kisuna na tiba zingine lakini pasi na kuvuka ile mipaka ya kisheria.
Naam.
Katika hili binafsi, katika kituo chetu tumekuwa tukijitahidi sana kutumia mimea ya aina mbalimbali, na katika kitu ambacho nimekuwa nikikiamini na nimekuwa nikikifanyia kazi na kinaleta matokeo makubwa ni kutumia aina mbalimbali za virutubisho nutrients katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuirejesha afya ya mtu. Watu wengi tumekuwa tukihisi kwamba tunaumwa maradhi yasiyojulikana, na wakati mwingine tunatafuta sana namna gani tutapata dawa. Lakini katika kitu ambacho mimi nimekuwa nacho na nimejifunza ni kwamba wagonjwa, watu wengi wanapata maradhi kwa sababu yanayotokana na kupungua kwa baadhi ya nutrients au virutubisho ambavyo ni muhimu ndani ya miili yao. Sasa vinapokosekana hivi virutubisho vinasababisha hiyo hali ambayo inasababisha mtu anajikuta kwamba anakosa baadhi ya afya, mfano ngozi yake inapoteza mwelekeo au akili zake, au wakati mwingine vitendea kazi vya mwili, baadhi ya vitendea kazi vya mwili vinapoteza mwelekeo, na pale ndo mtu anajihisi anaumwa. Unaweza ukasema unaumwa, unatafuta vipimo vya kila namna, hupati jibu. Sasa ndo zile shortcut zetu tunasema labda umerogwa, labda, lakini wakati mwingine inawezekana ni vitamin pengine C imekosekana, au pengine baadhi ya madini ambayo yanatakiwa yawepo katika mwili wako na ya kuweza kusaidia kutumikisha ule mwili wako ufanye hicho ambacho unakihisi kinapotea, lakini sasa unakuta yamekosekana. Unakuta mtu sasa anaingia katika shida ya maradhi ambayo anakosa ufumbuzi. Katika kitu ambacho nimekuwa nikitumia sana mimea, na ni mimea hasa kwamba na kwenda katika baadhi ya maeneo porini haswa kwa ajili ya kutafuta baadhi ya mimea, na tunachukua baadhi ya mimea ambayo tumeikusudia na tunajua kwamba inaweza ikafanya nini, kwa sababu pia tumefanya research na tunafuatilia pia research za wengine ambao wako mbali zaidi katika kutambua. Tukiona kwamba inatufaa katika kuweza kuleta mafanikio basi inshallah tunajaribu tunaichukua na tunavyo vitendea kazi alhamdulillah. Mfano mimi ninavyotendea kazi tunachukua baadhi ya mimea tunaifanyia, tunaidry
Naam. Naikausha.
kwa mashine, hatukaushi kwa jua kwa sababu Ya kulinda vile virutubisho visipotee. Lakini pia kwa sababu ukaushaji wa jua pia unaambatana na pia kupotea baadhi ya usalama pia, maanake nje, vumbi, wadudu, bakteria na vitu kama hivi. Lakini Allah amejalia kwamba sisi tunayo mashine. Tuna mashine kwa upande wa Dar es Salaam ambayo inafanya drying. Kwa hiyo tunaviingiza katika mashine, tuna dry, tunakausha. Inakaushwa katika standard ya vipimo maalum ambayo ile mimea tushajua mmea huu una uwezo wa kupambana na hali gani, unaongeza nini ndani ya mwili, unasaidia wapi, ukichanganywa na mmea gani utaleta manufaa gani. Kwa hiyo tunazikausha zile, tunaziingiza katika mfumo mwingine, tunakwenda. Manake mara nyingi sana sasa hivi tunapenda kutumia poda kuliko vimiminika.
Naam.
Vimiminika tunavyo lakini vichache sana.
Unga zaidi.
Tunatumia unga zaidi kwa sababu ya ile kuweza kuhifadhika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaichukua ile product yetu tunaingiza katika mashine. Nayo mashine kwa ajili ya kufanya drying, kwa ajili ya kusaga. Tunaingiza, tunaisaga. Ni mashine maalum, sio kama zile za kusagia mahindi au nini, lakini ni mashine maalum ambazo zinasaga na unapata ile poda vizuri. Ukitoa pale tena ndo unaingiza, inabakia iko bado na nutrients zake. Kwa maana kwamba inasagwa inakuwa unga, lakini kwa mashine maalum tofauti na ya unga. Inakaushwa katika utaratibu ambao haitokaushwa iwe kaukau kama iliyokaushwa na jua, lakini pia tumelinda zile nutrients zake. Tukija tukiingiza sasa, tukiingiza katika michanganyiko yetu na tukaingiza katika sasa matumizi, mashallah, ndio maana tunakuta kwamba katika kipindi hiki tuna mafanikio makubwa sana ya tiba zetu pengine kuliko kipindi cha nyuma. Wakati mwingine tunasema kuwa na vyanzo vya kuweza kutengeneza hizi program zetu kuna faida kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa anajua kitu kizuri sana lakini hana vitendea kazi, hajui afanyeje. Lakini unapokuwa na vitendea kazi inakusaidia, inasaidia kupunguza ile pengo la kwamba unajua lakini hujui na huwezi kufikia malengo kwa sababu ya kupungukiwa na hivi vitendea kazi. Sisi namshukuru Allah katika kupambana na nini na nini, Allah amejalia sisi tunavyo baadhi ya vitendea kazi vinatusaidia kama hizo drying machine ambayo kwa mimi nilitengenezesha kwa Dar es Salaam kutoka mtaalamu mmoja bwana, Allah tu mwenyewe akitaka anakusogezea.
Naam.
Basi yule bwana akatutengenezea ile mashine, ni kubwa kidogo. Kwa hiyo mkishaichukua zile mnaweza kukata zile yale majani yale yanakatwa katika, manake sisi tunatumia majani, mizizi na zile poli zake, vile miche vyake vyote katika baadhi ya mimea. Baadhi ya mimea wanaweza kutumia mizizi mitupu, baadhi ya mimea wanaweza kutumia shina zima.
Naam.
Hasa kwa mtindo wa kawaida unakuwa ni ngumu kidogo. Ukishapata ile mazao ukatafute, utafute kinu, uanze kusaga, kutwanga, sijui kama utapata mashine kwa bahati. Wengine nitakwambia mijiti hii nitaenda kuisaga vipi, watakugomea. Lakini kwa mtindo tunaotumia sisi, kwa sababu vitendea kazi tunavyo full, na ndio maana hata watu wanaotumia product zetu wanagundua kwamba kuna ubora ambao hawajawahi kukutana nao pengine, kwa sababu kwanza hatutegemei sana bidhaa zinazotoka madukani, kwa sababu sisi ziko sababu.
Naam.
Kuna baadhi ya bidhaa tunatumia za madukani hizi wanazouza maduka ya tiba asili, lakini kuna nyingine huwezi kuzipata, yani huwezi kuzipata kabisa kwa sababu hazimo, sio familia katika zile, yani si katika vitu ambavyo vinajulikana. Ni kwamba ni research zetu wenyewe na ufuatiliaji wetu wenyewe. Kwa hiyo tunakwenda porini wenyewe, tunashajua ni mti gani tunautaka, ni mche gani tunautaka, unasaidia nini, tukiuingiza katika product zetu utasaidia vipi. Kwa hiyo tunakwenda tunauchukua ule mche kama ulivyo, huwezi kupata dukani. Sasa ikishakuwa ni mamiche yale mengine makubwa, huna namna ya kama utasema ukaushe na jua, unaweza ukausha miezi 6, unaona, ndio ije kauke.
Naam. Mpaka kukauka.
Sasa na wewe tayari una watu wanatakiwa kahudumiwe mule, itakuwa ngumu. Na kusema utumie akiwa mabichi hivyo hivyo pia haiwezekani, yataharibika.
Naam.
Sawa, kwa sababu ushayatoa katika fomu, lengo halitofikiwa.
Maanake lengo halifikii.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna vifaa vyetu, una maana unavitoa lile kama lilivyo, unalisafisha vizuri. Kuna watu wanafanya kazi hiyo, Unalipeleka katika mashine maalum, inalichakata lile lile shina lile linachakatwa, linafanywa kuwa patiko ndogo ndogo.
Mhm. Mhm.
Likishatolewa katika patiko ndogo ndogo, ndio unaliingiza katika mashine nyingine, linakwenda linakaushwa.
Mhm.
Likishakaushwa katika standard, kuna vipimo kama ni centigrade labda 70, 60, 50, 30, 35, tegemea ni bidhaa gani unakausha.
Mhm.
Ukishaikausha pale, ukitoa mule, unaipeleka sasa tena kwenye mashine tena nyingine ambayo unakwenda sasa kuisaga.
Mhm. Uisaga.
Ukitoka hapo tena ndo unahifadhi bwana, mzigo tayari huo. Utakuja utatafuta bidhaa gani nyingine ambayo inaendana nayo, utaiandaa katika mtindo ule, utaiandaa tayari imeingia katika matumizi. Sasa unaposikia tunazungumzia mtu asema huyu wa majina, mfano zile product zetu zina majina mengine, utasema majina haya, majina sio majina haya, majina kweli ni jina la mmea la kitaalamu ambao sisi tumeujua kitaalamu na tumeuingiza hapo, na huwezi kuupata dukani ukiwa hivyo.
Naam.
Ingawa nikikuonyesha mmea porini utaujua ndio huu. Sasa bahati nzuri ambayo hatuyatumii sana ile majina ya kienyeji, kwa sababu majina ya kienyeji haya yanatofautiana sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia jina la kisayansi au jina la kitaalamu ambalo ukisearch popote katika mitandao utalikuta lile jina. Sasa ukishauona ule mche, wewe ndio utajiuliza mche huu kwetu tunauita vipi huko kwenu.
Mhm.
Mfano sisi hapa tuna mche hapa unaitwa mzalia nyuma.
Nyuma. Mhm.
Lakini kitaalamu utakuwa una jina jingine, hauitwi hivyo.
Naam.
Unaona?
Mhm.
Na inawezekana ni hapa Unguja tu anaita hivyo. Unaweza ukaenda Dar es Salaam utakuta una jina jingine.
Ika wanaita vingine, ukienda Tanga vingine pia.
Sawa? Ukienda Kigoma kuna jingine.
Mhm.
Sasa ili kuepusha huo utata huo, si tunachukua ile jina la kisayansi ambalo limekubalika kitaalamu, tunaujua mche. Kisha tunautafuta ule mche kwa jina lake la kisayansi unaitwaje. Kwa hiyo tunachukua lile jina ndio tunaliingiza katika majina. Hatubuni yale majina. Maana mtu asije akasema Abu Awadhi anabuni majina magumu kweli kweli kwenye product zetu. Kuna majina unaweza ukasema, mfano kuna chai ya musu, chai ya nini ile inaitwa? Chai ya mesu.
Mhm.
Chai ya mesu pale ni abbreviation ambayo imetokana na jina la kisayansi ambalo la ile product. Sawa, ndio inaitwa chai ya mesu. Ile mesu ni ufupisho wa maneno ambayo yapo kitaalamu. Kwa hiyo sasa chini pale utakuta tumeandika lile jina kwa ukamilifu wake.
Kamili. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo ukiona lile jina kamili, nenda Google kalisearch, utaletewa hilo jina pale ambalo litakuonyesha ni mche huu, alafu na mche gani? Sasa utaangalia mwenyewe. Ingawa mimi hata nikikutajia ina maana kwamba kama sikukuelekeza unavyotengeneza hutojua, utabakia tu kwamba umejua kwamba ni jani hili, utajua ni mche huu, lakini kuandaa ni lazima urudi jikoni tena ujue jinsi ya kutengeneza.
Naam, hata ukaijua
Lakini lazima ifanye kazi.
Lazima taaluma ifanye kazi hapa.
Kwa hiyo tunazama sana katika kuweza kuvitafuta hizi product mpaka kufikia inakufikia wewe, alhamdulillah. Na kwa sababu tumegundua kwamba sehemu kubwa ya matibabu yetu yanatumia virutubisho. Kwa hiyo tunaangalia virutubisho, mimea ambayo ina virutubisho vingi, virutubisho vya namna fulani ambavyo sehemu kubwa vinatatiza. Kama ni tatizo la utendaji wa ubongo, tunajua kuna watu wengi sana wana matatizo ya ubongo. Stress zimekuwa nyingi sana. Sasa zile stress zinapozidi zinaleta shida sana. Mtu anapata kuna mtu anapata mental case, mtu anakuta anatembea ni mwenda wazimu kabisa, lakini anafanya shughuli zake, yuko analea watoto, analea familia, anaenda kazini, anarudi, ana nini, anapanga mambo yake, lakini kitaalamu huyu sio mzima.
Naam, tayari ana tatizo la afya ya akili.
Akili yake haiko sawa. Sasa anahitaji matibabu. Na kwa sababu yeye anajiona ni mzima na wanaomzunguka wanaona kama mzima, lakini akija kitaalamu namuona huyu si mzima. Kwa hiyo tunamtibu nini?
Kuna tatizo.
Tunaangalia kwamba ni product gani ambayo inaweza kutusaidia katika hili jambo. Mfano tuna kitu kama Achyranthes aspera, ni mmea ambao unasaidia sana matatizo ya akili. Achyranthes aspera ni mmea ambao uko sana mitaani, uko nini, mimi sijui jina lake la mitaani unaitwaje, lakini ni mmea ambao unaota sana huko mitaani. Lakini ni mzuri sana kwa ajili ya masuala ya akili, kwa ajili ya kuiboresha akili na matatizo ya mental cases. Ni mzuri sana. Sasa tunaangalia formula. Unaweza ukasema, ndio maana nakwambia naweza nikakutajia lakini pia usikusaidie. Unaweza ukajua kwamba mtu unafaa kitu fulani, lakini formula sasa.
Naam. Na uandaa vipi?
Kuna kuandaa.
Alafu kuna combination wakati wa matumizi.
Mchanganyiko.
Mchanganyiko wakati wa matumizi. Naweza nikakwambia kwamba hii hapa ni Achyranthes asperus. Nenda kaisearch Achyranthes asperus, Achyranthes asperus, utaenda utaitafuta utaipata. Utaenda utatafuta utapata, utatafuta utapata. Lakini sasa tukifika katika namna ya yani tunaingia vitani sasa, silaha tunazo mkononi. Tunazitumiaje ili kupata ushindi? Pale ndio kuna kuwa na formula au kanuni ambazo tabibu ndo anatakiwa anakuwa anazifahamu sasa, kwamba hii kesi ilivyokuja nitachukua Strengths, nitachukua na nini hapa nichukue na Cyathilium cinereum. No, Cyathilium cinereum ni namna ya ni aina ya mmea tena. Nenda katika Google search utaupata. Huu mmea una tabia ya kuondosha aina mbalimbali za sumu ndani ya mwili. Zile sumu mbalimbali ambazo zinakuwa zimejizalisha ndani ya mwili au zimetokana hata kwa kufanya bite, pengine umeng'atwa hata na mdudu, unaweza kuzitumia Cyathilium cinereum unaweza ukaitumia. Sasa tukiangalia hii ni kwa nini nampa hii, kwa sababu nimegundua kuna aina ya sumu pengine imo ndani ya mwili. Kwa hiyo nikichukua ile Achyranthes asperus, nikichukua na Cyathilium cinereum, nikichukua pengine na product nyingine ambayo pengine ina fenugreek pengine. Fenugreek unajua uwatu. Pengine ina uwatu. Sasa najua kwa tatizo la ngozi fenugreek ni nzuri kwa ngozi. Nikichukua na ile pale inaondosha ile sumu ile ndani. Nikichukua na ile pale itamsaidia. Kwa hiyo kwa kesi inaonekana ngozi yake imeathirika hivi, alafu inaonekana imeathirika na kile pale, nikiunganisha hivi vitu matokeo yake yatakuja, manake ni kama vile mtu kaunganisha kaeka kama matokeo yake taa inawaka.
Naam.
Unaona eh? Lakini ni kwa sababu ya formula ndio imesababisha taa imewaka.
Naam.
Ukiunganisha hivi hivi hazitowaka, badala yake zitapiga shoti.
Naam.
Kwa hiyo na sisi na mimi katika product zangu, katika mifumo yangu iko hivyo. Nimefanikiwa pakubwa. Alhamdulillah. Allah ni shahidi.
Naam.
Kwa kweli tunamshukuru Allah. Neema wala anasema wala neema rabbika fahadithi.
Naam.
Neema ya Allah inahadithia. Mimi namshukuru Allah katika neema ya utabibu.
Uhadithie, naam. Naam.
Namshukuru Allah, ninayo matokeo mazuri.
Naam.
Hata kama hunijui, hata kama wewe hujui, lakini mimi ninajua kwa wale ambao nimehudumia na wao wanajua niliowahudumia.
Wako wanaojua.
Kuna watu wamenijia wanasema walishakata tamaa.
Naam.
Sasa unaweza ukasema kesi zingine hata ya maradhi ya ngozi haya. Kuna watu wamezunguka na maradhi ya ngozi haya, wametembea nayo, anakwambia nimetembea mimi. Kuna mmoja ananiambia nimeanza kuumwa nikiwa mtoto, sasa hivi ni mtu mzima.
Naam, miaka kwa miaka.
Ana si mtu mzima sana lakini kijana.
Naam.
Amefikia ujana ambayo yule alikuwa ni mwanamke na wake ni kijana, ni binti ambaye anaweza kuwa na familia. Lakini anasema mimi toka mtoto wazazi wamehangaika na mimi mpaka nimekuwa sasa nahangaika mwenyewe.
Naam.
Anahangaikia maradhi ya ngozi. Hana hospitali ambayo hajakwenda.
Ndio.
Amehangaika sana. Amekuja ametumia product zetu kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi, alhamdulillah, ni mzima wa afya. Allah ni shahidi.
Ngozi imerudi.
Mzima. Mzima wa afya.
Naam.
Mpaka wakati mwingine namuuliza, hivi uniambia ulianza kuumwa wakati gani? Anasema nikiwa mtoto mdogo. Umekwenda, nasema wamehangaika wazee wangu mpaka mimi mwenyewe ndio nakuja kuhangaika.
Naam.
Ina maana hawa maspecialisti washapita huko.
Naam.
Sasa mimi sio specialist huko wa nini?
Naam.
Mimi ni dokta, ni tabibu wa mbadala, tiba mbadala wenyewe wanaita.
Naam, tiba mbadala.
Ingawa mimi silikubali sana hilo.
Kwa nini?
Najua hizi tiba zetu ndio tiba asili, ndio asili ya binadamu.
Naam.
Hizi zilizokuja za hospitali ya kawaida hizi ndio mbadala. Yaani baada ya kuona mwanadamu ana njia hizi anazitumia, wakaona alete mbadala ambao walioona ni bora zaidi kuliko huu tunaotumia sisi wa asili.
Na mbadala wa hizi.
Si ndio? Huo ndio mbadala. Lakini twende nao lugha hiyo hiyo kwamba hizi zetu ndio zikaitwa sasa ndio mbadala, afu zile mbadala zikaitwa ndio.
Naam. Ndio yenyewe.
Kwa hiyo haya twende hivyo hivyo, lakini Niliseme kama kwa mazoea kwamba tiba mbadala tunazotumia, tuna binafsi, mimi najizungumzia nafsi yangu, kwa mafanikio niliyofikia lazima nimshukuru Allah.
Naam.
Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unakaa mpaka unahisi kama machozi yatakutoka, hivi huyu mgonjwa nimemtibu, anasema kaugua vipi, kaugua kwa muda gani, kahangaika kwa kiasi gani?
Yaani kama huamini hivi.
Alafu nimeweza kumtibu mimi kwa muda mfupi sana, amepata mafanikio, lakini kashateseka kwa muda.
Naam.
Yaani unataka kusema au mgonjwa hasemi kweli, lakini mwenyewe anakuhakikishia kwamba kashangaika nao hivyo.
Naam.
Alhamdulillah. Maradhi, kuna wakati niliwahi kuzungumzia masuala ya hedhi yale, yule kazungumzia hili la ngozi hili, kazungumzia na yule, kuna yule aliwahi kupiga simu mwenyewe hapa akasema mimi nishateseka sana na nini, yale alitumia chenjeli na vitu gani hivi jinjeli zile.
Naam.
Alhamdulillah. Lakini niseme kwamba mifumo tunayotumia, nafanya tafiti sana, situmii aina moja ya dawa, yani zile product. Naamini sana katika nutrients, naamini sana katika virutubisho.
Na hapo ndo Dr. Boaz swali langu utakalije. Inaonekana zaidi umeamini katika virutubisho hivyo, na ukasema kwamba maradhi mengi ambayo unakuta nao wagonjwa ni kwamba kuna virutubisho aidha vimekufa, kuna vitu vimekufa ama havifanyi kazi sawa sawa.
Virutubisho. Naam. Havifanyi kazi sawa sawa.
Inaweza swali likaja kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza, shida ni nini? Inatokana na ulaji wetu, sistimu ya maisha, ama ni nini hasa?
Shida sana, kuna changamoto nyingi zinasababisha. Kuna lifestyle zetu, alafu ile nasema ile our environment.
Naam. Naam.
Tuna sisi wenyewe tunavyoishi kwamba tunakulaje, tunakunywaje, imetuathiri. Wakati mwingine hata ule ulaji pia umekuwa shida. Wakati mwingine ana mlo ambao tunasema ni formula, ni uniform.
Naam.
Kwamba yeye akiwa anakula sembe, basi ni sembe, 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 sembe hilo.
Wa aina moja tu.
Na hilo sembe anacholia pengine ni madagaa, basi itaka hivyo hiyo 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 hiyo.
Dagaa tonge, naam.
Ina maana ana mfumo mmoja tu wa ulaji wake. Kila mchana atakula na usiku, asubuhi akinywa atakunywa ile chai, ile mimaji tu ya chai ile, basi pengine akipata kipande labda cha muhogo pale. Sasa huyu anaishi katika maisha ya staili, anapata starch nyingi inajaa ndani ya mwili, hapati kitu kingine. Sawa? Sasa matokeo yake baadhi ya virutubisho ambavyo vinahitajika vinapotea. Vikipotea kwa kiwango kikubwa, mwili unazalisha hali ambayo sio ya kawaida. Ile hali isiyo ya kawaida ndio inaitwa ugonjwa. Sawa? Ile hali sio ya kawaida ndiyo inayoitwa ugonjwa.
Naam. Ugonjwa.
Lakini kimsingi si ugonjwa, yani ni hali ya kawaida iliyozalika kwa sababu ya ulaji umesababisha kutoongezeka kwa baadhi ya virutubisho ambavyo vilitakiwa vipatikane kwa njia ya ulaji. Sasa ulaji umekuwa ni mbaya, anakula hivyo. Au mwingine anakula lakini ulaji wake umezingatia kula vitu ambavyo sehemu kubwa vimekuwa na kemikali mbaya ndani yake. Maanake nasema kemikali mbaya, si kila kemikali ni mbaya.
Naam.
Kuna kemikali ambazo zinazalishwa na mimea wenyewe, mara nyingi zinakuwa ziko rafiki. Lakini kuna kemikali ambazo zinazalishwa na binadamu kuingizwa katika vyakula kwa sababu ya maslahi ya binadamu, pengine viwe vingi haraka haraka, hasa mashambani, au vikae sana visiharibike.
Naam. Labda vikae sana visiharibike.
Sasa hii inasababisha yale madhara yanakwenda, mwanadamu anakwenda anaingia anayala, anakula yale makemikali. Lengo visiharibike katika ghala au katika kopo, katika package. Lakini sasa akishakula binadamu vinatakiwa vifanyiwe digestive, kwa hiyo viwe digested mule ndani ya tumbo. Haviwezi kuwa, yani haviwezi kumeng'enyeka kwa sababu vilishakuwa blocked.
Vizuri.
Zimekuwa stricted.
Naam.
Ya kwamba stricted ili kwamba vimezuiliwa visibadilike kule nje. Unajua kuna kitu kimoja ambacho bwana amini usiamini.
Naam.
Lile embe kuoza ni neema.
Kuoza.
Ukuta embe linaenda mwisho linaoza, ile ni neema. Unaweka tungule inakaa mwisho inaoza, ile ni neema.
Naam.
Maana yake nini? Ni maana yake ni kwamba hiki kitu kinabakia katika hali yake, lakini kuna wakati kinaweza kikatumika na kiumbe chochote na bado kile kiumbe kikawa salama.
Na binadamu kadhalika akila kitakuwa salama. Na mule ndani ya mwili wa binadamu kuna mfumo ambao unakibadilisha, kitakubali kubadilishika kwa sababu kiko salama. Lakini ukakuta kitu ambacho hapa kikiwa katika nje ya mwili wa binadamu, hakuna kiumbe anaweza kukigusa.
Naam.
Hakuna anayeweza kukigusa, kikigusa anakufa yeye. Hiki kitu si salama kwa binadamu pia.
Naam.
Hivi mbona wanatuambia hata research zao ili wajue kwamba bidhaa hii ni rafiki wa binadamu, kwanza anapewa mfano panya. Panya wamepewa waliokuwa na nini, walivyokula ikaonekana zile homoni zao sijui nini zimekaa sawa. Kwa hiyo kuonyesha alivyokula panya, mafanikio yaliyopatikana kwa panya yameonekana, kumbe inawezekana binadamu pia akatumia. Unaona eh? Ina maana kitu kama hicho kisingewezekana kula na panya, maanake na binadamu pia.
Asingeweza.
Kumbe ule uharibifu wa panya ni dalili kwa binadamu kwamba kitu kile pia kinamfaa yeye binadamu. Kwa hiyo yeye achukue tu tahadhari panya asile.
Naam.
Lakini ikitokea panya anaweza kula, maanake hata kwake ni salama.
Naam. Dokta, kuna mtu mmoja yeye akienda sokoni akinunua ule mchicha, kama hajakuta ule uliotoboka toboka, basi ule ambao uko safi jani kubwa ile si sana kuuchukua. Sasa mimi ilikuwa inanipa shida sana.
Ukasema
Lakini kwa nini huu mbona mzuri huu? Unaona?
kwani hana cha kuchukua mzuri?
Huu unapendeza, kijani, haujatobolewa pahali, lakini anasema huu uliotobolewa ndo una salama zaidi.
Huyo ni katika ulul albab. Au ndo katika ulul albab, ni katika watu wenye akili hao. Huyu ana akili. Yani ukikuta kuna bidhaa au kuna tunda, kuna mboga mboga, kuna nini, ukiiweka hivi tu ikapoteza muda fulani inaharibika. Hiyo iko salama. Hiyo iko salama, ni katika rehma za Allah hiyo. Hiyo inafaa. Ichunge tu isifikie kuharibika ili uitumie salama, kwa sababu ikifika nayo ndani ya tumbo itabadilishwa. Pale imebadilika, ndio maana ikawa vile imebadilika, imetumika. Kwa hiyo ungewahi kuitumia wewe ingekuwa salama ndani ya mwili, kwa sababu ingekuwa digestive vizuri, ingemeng'enyeka ndani ya tumbo lako vizuri, ikafanya kazi vizuri. Sasa inapokuwa haiwezi kuliwa na kitu kingine, maanake hata ndani ya tumbo lako haiwezi kumeng'enyeka vizuri, haiwezi kuwa digestive. Sawa eh? Kwa hiyo kama haiwezi kuwa digestive au itakuwa inafanyika, kutakuwa na hard digestive, kwamba digestion kwamba inafanyika lakini kwa tabu ndio inapatikana ule umeng'enyaji ndani. Maana yake kuna hatari pia ya kuleta taghyir katika tumbo, mabadiliko ambayo ni unself yaliyoko yatakuwa ndani, mabadiliko yasiyokuwa salama ndani ya mwili wako, kwa sababu hiki chakula unachokila, unajua kwa nini unakula? Unakula kwa sababu kinatakiwa kiende kikakave sehemu ya mwili wako. Yani hii mihogo, viazi, wali, sehemu ya hivi vyakula inaenda kuwa sehemu ya nyama yako, inakwenda kuwa sehemu ya damu yako, inakwenda kuwa sehemu ya nywele yako, inakwenda kuwa sehemu ya ngozi yako. Hiki unachokila kinakwenda kuwa sehemu ya ule mwili wako. Kwa hiyo kama kikifika ndani hakiwezi kufanyiwa ile hali ya umeng'enywaji, ikatolewa katika ile fomu yake iliyotoka nayo nje na kuweza kufanyiwa mgawanyo ndani ya mwili. Kama haiwezekani, maana yake ni kwamba utakuwa ni kama mtu aliyekula plastiki, kwamba zinafika ndani ya mwili alafu haziwezi kwenda popote katika kuusaidia mwili, zinakwenda zinataka zitoke kama zilivyo. Huu mwili unakuwa si salama, kwa sababu kwanza hivi vilivyoingia hatujui hata kile kinachoizuia isifanye huo umeng'enyaji kitakwenda kuwa na side effect gani ndani ya mwili, kwa sababu kitakwenda kubaki sehemu, kwa sababu vile vimeng'enyo vya mwili vinafyonza, vinafanya absorption, vinafyonza kutoka katika kile chakula. Sasa vikifyonza havikuti kitu asili, vitafyonza pamoja na ile chemical iliyomo katika kile chakula, vitapeleka katika spleen, katika wengu, vitapeleka katika liver, vitapeleka, vitapeleka, vitapeleka. Lakini inapeleka nini? Inapeleka chemical ambayo iliingia katika kile ile product uliyoimeza ndani. Matokeo yake sasa, baada ya muda kidogo kupita, unapata ile taghyir, mabadiliko katika mwili. Unaza sijui nini, sijui naumwa, sijui nafanya nini. Ni kwa sababu umekula Sumu ambayo inakuua kidogo kidogo kupitia hivyo vyakula. Kwa hiyo umesema ni sababu gani hizi nutrients zinapotea? Kwa sababu huyu alikula mchicha ili umpelekee vitamin C na makorokoro yake ndani mpaka maji yanapatikana mule ndani. Lakini sasa anakuta amekula kitu ambacho ndani yake ile vitamin C kwanza imekuwa destroyed kupitia zile kemikali, imefanywa isiwe rafiki katika ulaji wa viumbe, ikiwewe wewe mwenyewe binadamu. Kama kiumbe aliyokuwa nje ya mwili amezuiliwa asile, basi hata we binadamu kila pia si salama kwako. Kwa hiyo kinafika mule ndani kimefanyiwa mabadiliko, kinaingia unakula. Kwa hiyo utakula, umekula, unadhani umekula vitamin C, lakini hakuna vitamin C uliokula, umekula kemikali tu. Mwisho wa siku huna vitamin A, huna C, huna B, hakuna B complex, hakuna nini. Unajikuta we si majini, sijui chuma, haya ni zile sijui potassium, sijui hakuna ndani ya mwili wako. Kwa nini? Mbona nakula? Unakula lakini huli vitu ambavyo vinaweza kuwa kuproduce hivyo vitu au kuzalisha hivyo vitu ambavyo ulivyovikusudia. Matokeo yake leo makaroti, karoti ile ambayo tulikusudia leo unaila karoti haina ladha ya karoti. Karoti gani? Karoti ambayo nataka upate carotenoid iende ikasaidia katika eyesight, macho yaone.
Naam.
Sasa karoti yenyewe imeshakuwa ni destroyed, kwamba unakula imetiwa makemikali na nini, ikifika ndani haiwezi kuzalisha iodide ambayo ilikuwa inatakiwa izalishwe ili iweze kusababisha ile eyesight. Kwa maana macho hayawezi kuona kwa karoti zako ulizokula, kwa sababu sio karoti zilizokusudiwa na kanuni ya maumbile. Kwa hiyo tuna shida nyingi ambazo zinasababisha yale. Tunaamini sana pori. Mara nyingi tukichukua haya ma product kutoka maporini, tunachukua vitu ambavyo kwanza mwanadamu anakuwa hana shida navyo, kwamba akavitie sumu si dawa ili viwe bora, kwa sababu kwanza anavichukulia kwamba ni majani tu, ni mamiti tu, ni uchafu tu, unaona eh?
Na ya kawaida.
Lakini sisi tunauchukua ule katika kanuni yetu kama ni mti ulio salama, haukuonja kemikali kutoka binadamu, haukuonja sumu ya aina yoyote, haukuwa na uangalizi wa binadamu, umeota wenyewe, huu uko salama zaidi. Lakini tunaangalia, je, vile vitu tunavyotaka vimo? Tukigundua kwamba vile vitu vinapatikana, haraka tunauchukua na tunaupelekea katika zile hatua zetu, tunaingiza katika mifumo yetu. Ukimpa mtu siku mbili tu anakuambia mbona naendelea vizuri. Kwa nini? Amekula kitu sahihi, kitu salama, kitu halisi. Kitu halisi.
Naam.
Leo hii ni mpaka michicha yetu tunakula si salama. Tunaenda michicha ishatiwa masumu mengi kama ulivyosema wewe, anakuta jamaa ile iliyotobolewa yeye ndo anachukua. Akuta haijatobolewa hachukui. Haichukui kwa sababu mara nyingi imeingizwa maabara mingine. Mpaka ikafika pale unaula umelindwa na kila kitu, usilike.
Mdudu hasitoboe, asifanye hivi.
Kwa hiyo jicho lako linafurahi kwa kuona rangi yake na nini, lakini si salama, manake huyu mdudu pia ilikuwa ni testa wako. Huyu mdudu alikuwa ni testa wako anayekuashiria kwamba hichi kitu kinafaa kula. Sasa testa ameshindwa, wewe unaenda kula vipi? Yule testa tunamuita Kiswahili
Ambaye tulitaraji yule awe kama ndo kigezo au majaribio.
wa majaribio. Yaani akiwa yeye anaweza, manake hata wewe ukitumia ni salama. Sasa kama yeye hawezi, manake hata wewe ukitumia si salama.
Naam.
Kwa hiyo hii ni moja ya sababu ya madhara ambayo yanayotukuta sisi, tukajikuta tunapoteza virutubisho vingi sana ndani ya mwili, tukakumbana na maradhi, maradhi ya akili, maradhi ya viwiliwili tu, sijui mtu akwambia mimi siwezi hiki, siwezi hiki, afya yangu imekuwa duni na nini. Lakini asili ni namna tunavyokula, namna tunavyoishi vyakula vyetu. Pia ile mzunguko, yale nilizungumza ile surrounding, kwamba tunazungukwa na matumizi mabaya ya hali ya hewa tuliyokuwa nayo. Unakuta hali ya hewa imezungukwa pia na makemikali. I say tunafanya ile outhale and inhale zetu tunazifanya humu duniani sasa hivi ni hatari kubwa. Unavuta makemikali, ukitoa ile carbon dioxide unasema si ndio uchafu ule? Alafu wenyewe unavuta nini kwenda ndani? Unadhani unavuta oksijeni peke yake, ishachanganyika na mahewa machafu kibao.
Naam. Maanake hata miti unakuta haipo pia.
Miti si ndio hiyo tunaimaliza sasa hivi, tunakata ili tujenge.
Tunakata mapori yote, tunajenga, tunachoma moto, tunapiga makemikali.
Naam.
Angalau baadhi ya miji yetu ya Afrika wala alhamdulillah, wenzetu huko wao ndio kabisa hali zimezidi kuwa mbaya. Lakini zile kwani dunia ina mipaka ya hewani? Ni kwamba zile kemikali zinasafiri tu. Ukisikia huko kuna mabomu yanatupwa, ama kemikali, mabomu ya kibiolojia sijui ya nini, unadhani yanaishia huko huko?
Naam.
Yanakuja mpaka kwetu huku. Kwani hapa hewani hapa kuna kizuizi cha kwamba isifike?
Hapana.
Itafika. Kwa hiyo athari inatukuta ni nyingi sana. Cha msingi tumuombe tu Allah salama.
Naam.
Lakini sisi katika mazingira yetu tulionayo tunaendelea kupambana na hii hali. Tunaweza. Mimi nimetengeneza, kuna moja tunaita Zanzibar Cloves Gel. AICP Zanzibar Cloves Gel.
Naam.
Cloves Gel si unajua ni karafuu?
Naam, karafuu.
Karafuu si inakuwa inazalishwa hapa.
Naam, kabisa.
Sawa eh? Morogoro pia wanazalisha karafuu, lakini standard ya karafuu ambayo iko inajulikana duniani iko Zanzibar, si ndio?
Naam, tunasema ya Zanzibar iko pure kabisa.
Sasa ni fursa pia hiyo, unajua Wazanzibari hawajui ni fursa hiyo pia.
Naam.
Lakini ujue fursa hiyo
Uitumiaje ama unaifikiaje?
unaitumiaje ili iwe fursa? Maanake karafuu ina faida nyingi sana. Karafuu ina faida nyingi sana. Watu wengine wanaika hata ku prevent vitu visio destroyed na baadhi ya bakteria wabaya, lakini si kemikali ile. Yaani si kemikali mbaya. Sawa, lakini inapoingia katika baadhi ya vitu, baadhi ya bakteria ambao si wazuri wanashindwa kuishi kwa sababu ya karafuu.
Karafuu.
Sawa, lakini karafuu wakati huo huo inausaidia mwili yenyewe kama ilivyo. Inausaidia mwili. Unaona? Kwa nini tuna vitu natural ambavyo tunaweza tukavitumia na vikatusaidia sana. Nilikuwa nikijaribu katika tafiti zangu kwamba je, sawa, tunaweza tusitumie kemikali za moja kwa moja kuzuia uharibifu wa zile product zetu, lakini angalau kupunguza madhara pasi na kutumia kemikali mbaya zilizotengenezwa na binadamu wenzetu ambao wanasema wao wameendelea zaidi. Lakini nikaona kwamba matumizi pia ya hizi product kama mfano wa karafuu yanasaidia kwa kiasi fulani kupunguza ile athari ya uharibikaji, lakini pasi na kumdhuru binadamu, kwa sababu yenyewe tayari ni kitu ambacho kinakubaliana na maumbile ya binadamu. Nimetengeneza hiyo AICP Zanzibar Cloves Gel, nimeita hivyo makusudi. AICP ni kituo chetu, Abu Awadh Islamic Culture and Propagation.
Naam.
Zanzibar Cloves Gel, nimependa kuituta jina hilo kwa sababu karafuu kwao ni Zanzibar.
Naam.
Sawa? Sasa ile product nimetengeneza katika hali ya gel. Hii gel, angalia, nisikilize kwa makini. Sizungumzii gin gel.
Naam.
Nazungumzia AICP Zanzibar Cloves Gel.
Naam.
Ukifika pale kituoni kwetu ukisema mimi nataka cloves gel tu atakuelewa, kwa sababu utakuwa umefika mahala pake. Lakini ukifika sehemu nyingine lazima upambanue, kwa sababu unaweza ukapewa vitu vingine vya ajabu. AICP Zanzibar Cloves Gel, yani ni jeli ya karafuu. Nimeitengeneza hii gel. Iko, unaweza kuitumia kula, unaweza kuitumia kupaka, unaweza kuitumia kama dawa ya meno.
Matumizi tofauti tofauti.
Yes. Si watu wana matatizo, si meno, si nini nini.
Naam.
Ukichukua Zanzibar Cloves Gel unaweza kufanya upendavyo. Unaweza ukachukua ukaiweka mdomoni, ukawa kama unaingatangata, yani kama unatafuna ile.
Naam.
Ni jeli iko kama mafuta fulani hivi, lakini haiwi kama mafuta moja kwa moja kwamba ukila utaisikia ile karaha ya mafuta. Kama unakula kitu tu. Sasa ukiingatangata wala haikukeri kama vile kwamba ile karafuu ikali inaniumiza. Iko rafiki tu. Utaenda kama unaingatangata, lengo la kuingatangata nini ile kama unaitafuna hivi? Yani hakikisha ile na maana umepeleka ikiwa imeganda kama jeli, maana yake ipenye kule kwenye meno. Ikipenye kwenye meno, hata kama kwenye matundu itaingia mule, maana yake in gel, karafuu ni rafiki wa meno kama siku zote inavyofahamika.
Naam. Na kuna dawa pia utaziona za meno pia.
Unaona zimeka ile cloves. Kwa hiyo itakwenda itaingia mule. Lakini mule ndani kuna karafuu, kuna vitu vingine vimeingizwa mule ndani ambayo ile karafuu kama karafuu yenyewe imegeuka kuwa ni Rafiki wa meno yako, lakini kuna vitu vimewekwa mule vinasaidia kutengeneza zile gums, zile gums zako, zile fizi zako, imekusaidia hapo.
Fizi ama nini?
Lakini kuondosha sijui bad breathing kwa mtu mwingine akitoa harufu mdomo unanuka, inaondoa ile. Alafu itakusaidia sijui mavidonda ya koo, sijui manini yale, itasaidia. Unaila unameza vizuri vizuri tu, haina shida.
Haya, dokta, naona muda umetuacha mkono kweli kweli.
Unaona?
Muda umetuacha mkono kweli kweli.
Sasa nitamalizie pointi moja kwamba hii cloves pia, mfano wagonjwa wa ngozi kwa sehemu kubwa hatuwatibu na hii cloves, ingawa pia inasaidia.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Maanake nimeona mpaka kuna kibinti changu kilikuwa kinasumbuliwa ngozi mpaka mabaka yale ngozi imeharibika.
Naam. Mhm.
Maanake sasa hivi amekuwa anatumia, anasema inamsaidia sana kuondosha yale mabaka.
Naam.
Ngozi imekuwa imetia tia weusi, inaondosha vizuri alhamdulillah. Lakini ninavyoitumia ni kwamba mtu atakayekuwa na maradhi ya ngozi, wakati anatibu ngozi pengine kwa ginger na vitu ambavyo vinahusiana na ile na kula, hasa ile ngozi ili isiwe dry, isiwe kavu, ahakikishe mafuta yake ya kupaka yanakuwa ni ile Zanzibar Cloves Gel.
Naam. Mhm. Naam.
Ili nini? Kwa sababu ile Zanzibar ile Cloves Gel inasaidia kukinga bakteria wengine wasije pale katika ile ngozi.
Mhm.
Kwa hiyo anapokuwa anaipaka kama ni mafuta yake ya kupaka, hata kama achanganye na mengine, lakini itumie awe ni mafuta yake ya kupaka. Ikifika muda wa kupaka ile dawa yake halisi ya ngozi pia apake, anakuwa salama sana. Alafu uzuri wa hii Zanzibar Cloves Gel pia mtu anayetaka kutumia kwa nywele anatumia, kama wale wanaosuka nywele anapaka, anasukia nywele zake, ni nzuri sana, ni rafiki sana.
Naam.
Naam, tuingize kama
Naona msikilizaji, muda umetuacha mkono kwelikweli, nafasi ni yako sasa. Mara baada ya Dr. Abu Awadh kuhitimisha namna hiyo, tupigie sasa kupitia nambari yetu ya 0778 93 39 26. Nambari ni 0778 93 39 26. Msikilizaji, utanipigia simu moja kwa moja kupitia nambari hiyo, lakini pia nambari ya 06 23 70 36 34, 0623 70 36 34. Utanitumia tu ujumbe mfupi wa maneno juu ya kile ambacho Dr. Abu Awadh alikuwa akikizungumza ama akikuhabarisha juu ya namna bora ya kuweza kuilinda afya yako usije ikaweza kupatwa na madhara mbalimbali, lakini ukahakikisha kwamba unakwenda ambapo utaweza kujipatia tiba sahihi. Dr. Abu Awadh huyu anauliza kwa wale wenye matatizo ya miguu, pengine muda mwingine mpaka kunyanyuka inakuwa shida, vipi haya unatibu?
anaweza kutibiwa kwa sababu kuna sababu nyingi. Kwa hiyo atatibiwa baada ya kuwa atakuja na tutajaribu kuzungumza naye na kukagua kwamba ni kwa nini amepata hilo tatizo. Sio kila kitu, maanake mtu asidhanie kila kuuma kunahitaji labda kuchua.
Mhm. Mhm.
Ili nalo ni kosa watu wanalifanya sana.
Mhm.
Kama vile unasema sio kila kitu ni jini, kila kitu ni uchawi.
Mhm.
Hata hizi tiba zenyewe sio kila unapohisi maumivu yanahitaji kuchuliwa.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati mwingine pia ni jambo jingine kabisa alihitaji uchuaji. Tena pengine ukichua ukajikuta unaongeza tatizo.
Mhm.
Onana na tabibu kwanza, msikilize tabibu, yeye ndo akushauri.
Mhm.
Kuna watu wameongeza matatizo katika maradhi yao kwa sababu ya kujichua bila kufuata utaratibu. Mfano goti linauma, ukilichua linaongeza tatizo, linaongezeka tatizo.
Mhm. Mhm.
Au na tatizo katika pingili za uti wa mgongo, unaenda unazichua. Unaweza diski pengine zimemove kidogo na nini zimesogea, unaenda unachua, unaongeza tatizo.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo ni vitu vinahitaji utaalamu, ufike kwa tabibu akuelekeze cha kufanya inshallah.
Naam, na sio kufanya tu.
Usijifanyie mwenyewe tu.
Haya, huyu anasema dokta anasema yawezekana ikaa na wenzangu wengi, asema ukweli ni kwamba kuna shida kubwa ya kupoteza kumbukumbu kwa haraka. Anasema kuna shida kubwa ya kupoteza kumbukumbu kwa haraka katika ulimwengu huu tulionao, anasema hususan wanaume. Anasema vipi dokta juu ya hili?
Nilikuwa nasikiliza clip moja ya mtu wahuni tu, lakini mimi nilichozingatia tu ni kile kwamba alichokizungumzia kwamba mwanaume ana changamoto nyingi sana.
Mhm.
Mwanaume anakuwa na changamoto nyingi sana zinazoishughulisha akili yake kuliko mwanamke.
Mhm.
Tukubali tusikubali, ila kwa baadhi tu ya wanawake.
Mhm.
Lakini sehemu kubwa ya wanaume ana changamoto nyingi sana za kuishughulisha akili yake, kwa sababu ikiwa mwanaume huyo ni mtu wa familia, lazima awe anafikiri, hata kama anaipuuza familia yake, lakini kuna wakati akili yake inashughulikwa, lakini sasa familia yangu itakuwaje? Anaangalia itakula nini, anaangalia itavaa nini, anaangalia inaishije, angalia itatibiwaje, angalia nyumba ataishi nyumba gani, pengine amepa kodi, pengine hivi, pengine kuna migogoro. Yote haya yanamzunguka yeye, na hata mabalaa mengi yakija mara nyingi yanamkabili yeye mwanaume. Wanaume wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo akili yake kushughulishwa mpaka akapata mastresi, akajikuta na kumbukumbu haziji. Hili ni jambo la kimaumbile ambalo linatokea. Cha msingi afike akutane na wataalamu ambao wanaweza kuangalia kama ni changamoto gani ambayo inasababisha hilo, asaidiwe, kwa sababu baadhi ya seli zinakufa. Yaani kadri unavyokuwa unafikiri sana, kuna seli zinafanya hiyo kazi.
Mhm.
Unapofikiri sana, unapofurahi sana, unavyohuzunika sana, ziko seli zinafanya hiyo kazi.
Mhm.
Kwa hiyo kadri linavyokuwa lile jambo kwako imekuwa kubwa mpaka umekuwa ni mtu mhanga wa hiyo hali, na seli zako zinakuwa zinatumika kwa kiasi kikubwa sana katika kuikabili hali.
Mhm. Mhm.
Matokeo yake ndio zinakuwa katika kiwango kidogo kuliko unavyohitajika. Unaweza ukajikuta umeingia katika, ni aina ya maradhi ya akili yanaweza kuwa unayapata. Aina ya maradhi ya akili unayopata, hukumbuki vizuri, kumbukumbu zako si nzuri, ukajikuta unajisahau mpaka unazungumza bila kujua unachosema ni nini, ikawa ni sehemu ya matatizo ya akili yako.
Mhm. Haya, dokta huyu anasema yeye, je, unatibu uvimbe mkubwa? Unaona? Halafu anauliza halafu huwa unasababishwa na nini? Lakini kuna ujumbe mwingine huyu anasema dokta, tatizo la kusinzia, anasema ndo shida yake, anaweza akaamka sasa hivi lakini akajihisi bado ana usingizi.
Swala la uvimbe mkubwa siwezi kulizungumzia kwa sababu sijajua ni uvimbe wa nini, na kama kuna baadhi ya mauvimbe kwa kweli yanafika hatua anasema ni ile ushauri wa daktari yule kwamba ufanyie upasuaji uondoshe, maanake ushafikia kiupeo ambao hauna namna nyingine ya kuondosha.
Mhm. Mhm.
Na kama tutatumia njia ya hizi za kutumia product hizi unaweza kuondoka, lakini ni kidogo kidogo sana, kwa sababu yashakusanyana kwa muda mrefu.
Naam, umeshafikia hatua kubwa.
Sasa kama ipo ambayo mimi sijaifahamu siwezi kujua.
Mhm.
Inawezekana ipo lakini sijaifahamu. Lakini amezungumzia kuchovu wewe mwingine, usingizi sana.
Naam, kusinzia. Mhm.
Usingizi sana mara nyingi unasababishwa na uchovu.
Mhm.
Ni mifumo ya cells, ni mifumo ya hormones maalum ambazo zinadhibiti mwili. Unapochoka sana, ubongo unatafsiri mapumziko. Mapumziko ndio kulala. Kwa ubongo unahisi usingizi. Huo usingizi manake unalazimisha huo mwili ulale upumzike.
Mhm.
Watu wanaosinzia sana pia wana tatizo la kuchoka sana. Mara nyingi inakuwa hivyo. Watu wanaopenda wanakuwa na tabia ya kusinzia sana pia wanakuwa na hali ya kuchoka sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hivi vitu viwili lazima mara nyingi vinaambatana.
Mhm.
Kwa hiyo mwili unapokuwa unachoka sana ndio ubongo unaosababisha, unauambia ubongo ulete hiyo hali ili huyu mtu sasa apumzike, manake mwili umechoka.
Mhm. Mhm.
Sasa haijalishi unachoka kwa sababu umefanya kazi, unachoka kwa sababu una kasoro katika mwili wako inayosababisha uchoke.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hapa ni mambo ambayo yanahitaji usaidizi. Anaweza kaja tukaangalia tunamsaidiaje inshallah kuweza kurekebisha hilo tatizo biidhnillah.
Naam, dokta, muda umetukimbia kwelikweli leo, muda wetu umekwenda sana.
Naam.
Nikupe wasaa huu kuaga wasikilizaji wetu. Kuna magrupu yale, lakini pia kuna namba ambazo wengine huwa wanasema kwamba huwa hawajazipata vizuri. Nafasi ni yako sasa dokta.
Niwaambie wale ambao wanapendelea kufuatilia, mfano hiki kipindi ambacho nazungumza hapa tutakikuta katika YouTube yetu ya Dr. Abu Awadh Sunna and Herbal, tutakuta mule, lakini pia unaweza kukuta katika grupu yetu ya WhatsApp ya Dr. Abu Awadh Healthcare Members, unaweza kukuta humo. Ukitaka kujiunga katika grupu yetu ya WhatsApp unaweza kutuandikia ujumbe naomba niunge kwa namba 0712 32 35 12. Narejea 0712 32 35 12, au unaweza kutumia 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12. Unaweza kuzitumia hizi kwa ajili ya kutaka kuungwa, unaweza kutumia hizi kwa ajili ya kutoa ushauri, unaweza kutumia hizi kwa ajili ya kutaka kuelekezwa kufika pale kituoni kwetu. Kwa upande wa Zanzibar tuko Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Unapanda gari kutokea kokote kuelekea Bububu. Ukifika Mtoni kituoni unasogea mbele, maanake sio Mtoni kituoni, yani Mtoni kituo ukishuka mfano pale unasogea mbele kama unaelekea Bububu mpaka ulipite daraja. Ukilipita daraja upande wa kulia utakutana na jia linaingia kulia na kuna bango limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Utaona hapo picha za jinjeli na vitu vyake utaliona. Kwa hiyo unajua hii ndio njia ya kuelekea kwa Abu Awadhi. Hata ukimuuliza mtu yote kwa Abu Awadhi anaweza kufikisha humo. Hizo cloves gel za Abu Awadhi utazikuta humo, super gingel, Bee-wax kwa ajili ya mambo mbalimbali yale utazikuta humo kwa Abu Awadhi. Lakini pia unaweza kusearch Google. Nenda Google, andika DR, yani Dr. DR, ufupi wa Dr., alafu weka nafasi, andika Abu Awadhi, A, A B U, yani A B na U, si ndio eh?
Oh, ana u.
Ehe, alafu unaweka nafasi unaandika Awadhi, yani A, yani A W A tena, yani A, alafu DH.
Okay.
Ukipeleka search itakuletea Dr. Abu Awadhi ya YouTube, ya Instagram, ya Facebook, utaiona. Kwa hiyo utachagua unayotaka wewe mwenyewe, itakuongoza.
Naam.
Hakuna Dr. Abu Awadhi katika mtandao mwingine, hakuna Dr. Abu Awadhi mwingine zaidi ya Dr. Abu Awadhi huyu ambao unayemsikia hapa. Wengine utasikia sijui Dr. Abu Awadhi, mara nyingi naandika Dr. Abu Awadh Mshana. Hasa utakuta mwingine anaita Dr. Awadhi sijui kitu gani, sijui nani Awadhi. Yaani ukiona tofauti tu itakuwa ni, lakini Dr. Abu Awadhi hakuna mwingine katika mtandao kwa sasa. Huko mbele anaweza akaja, lakini kwa sasa hayupo. Kwa hiyo ukiandika hivyo utakuwa umenipata. Tufike pale Mtoni mwisho wa daraja. Huduma za watu wetu tunaowahudumia zinapatikana siku ninazokuwepo Zanzibar, Mtoni mwisho wa daraja, kituoni kwetu pale. Kunikuta mimi mwenyewe kama nipo nilivyo, ni siku za Alhamis kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Napumzika tu kidogo pale saa 8 hadi alasiri. Siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Siku za Alhamisi na Jumamosi tunaanza na dua kwanza kidogo kabla ya tuanze kuwasikiliza watu. Ila Ijumaa tunaanza moja kwa moja kuwasikiliza watu. Kwa upande wa Dar es Salaam, siku ya Jumanne na Jumatano pale Ilala kwa sasa napatikana, na baadaye tunaweza kuwatangazia kituo chetu cha Dar es Salaam katika sehemu tofauti, lakini kwa sasa bado kituo chetu tunachokitumia rasmi ni kile cha Ilala. Hiki kingine Mbagala pale kidogo, lakini sana ni pale Ilala siku ya Jumanne na Jumatano. Kunakuwa wazi siku za Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, ila mimi nakuwepo hizo Jumanne na Jumatano kuanzia saa 6 mpaka saa 8:30 mchana. Ila kwa hapo Unguja full kuanzia asubuhi mwisho saa 12 jioni kwa Alhamis, asubuhi mwisho saa 4 kwa Ijumaa, asubuhi mwisho saa 8 kwa siku ya Jumamosi, ili uweze kuonana na mimi. Na pia unatakiwa uwahi uweze kupata vipande vile ili uweze kuhudumiwa. Ukichelewa sana, kama una dharura, utakuja utajiona tena nachelewa na nini, lakini kwa sababu wameshatangulia wenzako.
Wengine.
Kwa hiyo karibu sana katika huduma zetu, na kama kuna jambo nimekukwaza tusamehe, kwa sababu lengo ni kukuelekeza jambo au njia iliyokuwa bora katika kuihudumia afya yako, lakini kama binadamu hatuachi kukosea, tusamehe tulipoteleza.
Naam.
Karibu sana katika huduma za Dr. Abu Awadhi. Karibu katika grupu yetu ya WhatsApp ya Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members, lakini pia karibu katika YouTube yetu, lakini pia unaweza kuja katika grupu ya kujifunza lugha ya Kiarabu kidogo kidogo, pia tunayo. Wewe tuma tu message yako, sema tukuunge wapi inshallah.
Naam. Nakushukuru Dr. Abu Awadhi, lakini msikilizaji, muda wetu leo ulikuwa mfupi sana pa kwenda kusoma ujumbe wako, lakini pia hata simu, kutokana na wakati wetu ulituacha mkono kwelikweli. Zaidi unaweza kuzipata vipindi hivyo kupitia magrupu hayo ambayo Dr. Abu Awadhi kawaida huwa anatuma kwa ajili ya kuweka faida kwa wale ambao Wamepitwa na kipindi hicho, unaweza kupita huko ukaweza kujipatia.